Zitakuwa bayana siri.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islamu, wapenzi wa Allah na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumeingia katika siku bora, siku ambayo yenye jadibi nyingi kwetu sisi, siku ambayo yenye rehma nyingi, siku ya kuhurumiana, siku ya fadhila, siku ya kukumbukana, siku ambayo kwamba ni ya kuhuishana katika nyoyo zetu hadi katika mili yetu. Kwanza kwa hili tutangulize shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia ndiyo siku ya kuhitimisha, ama tunasema ni siku ya kilele cha kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani uliomalizika, siku ambayo kwamba ya kuweza kufunga somo yetu ambayo kwamba tulikuwa nayo tangu Alhamisi iliyopita mpaka leo siku ya Jumamosi, ni katika sehemu ya kuhitimisha kilele cha siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, tutakumbushana kidogo tu kupitia mujtamaa huu swala ambalo katika sheria ni swala ambalo Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza, lakini lilianzia wapi na sababu yake kubwa ilikuwa ni nini na huko nyuma lilikuweje? Tutagusia kuelezea kidogo tu. Swala hili limekuwa ni aghlabu katika mitaani, limekuwa ni aghlabu katika sehemu mbalimbali tunazozitembelea, lakini swala hili limekuwa ni aghlabu mpaka ndani ya majumba ya Waislamu. Swala hilo hilo limekuwa ni aghlabu mpaka katika vijiji vya Waislamu. Swala hilo hilo ndilo linawatatiza wengi katika jamii ya maisha ya mwanadamu ambayo tunayo hivi sasa. Swala hili pia ndiyo swala linalofanya wengi waharibike, ndio linafanya wengi akili zao baada ya kuwa wamezaliwa zikiwa timamu, wameleleka wakiwa timamu, lakini anapojiingiza katika swala hilo inafika hatua Mwenyezi Mungu anampa madhara na akili inakuwa haimo, na vile anahesabika kuwa ni kichaa. Sheria haimhesabu yule ni kichaa, bali kajaribu mwenyewe. Lakini swala hilo pia ndilo ambalo linavuruga katika misingi ya dini ya Kiislamu na dini zinginezo. Swala hilo hilo ni moja ya sehemu ya kuvuruga, si katika utaratibu wa dini. Soma vitabu vyote vya dini, hakuna ambacho hata kitabu kimoja kimeliruhusu swala hilo, na ni swala la pombe. Swala la pombe limekuwa ni kama vile kivutio cha watu, ni kama vile sehemu ya watu kujifariji, ni kama vile watu kunufaika nalo. Yaani mtu anaona kwamba nyumbani kwake hata akiliuza si mbaya, au kinyuni kwake kwenye kinywi chake akiuza si mbaya, akiona mtu akinywa kwake anaona sisi. Hapana, sheria inatukataza, ni jambo ambalo liko nje na utaratibu wa dini. Kwa hivyo halitakikiwi hilo jambo kuenea katika misingi ya dini, na wala pia Muislamu ukionekana wafanya jambo hilo, wanywa pombe, ama si Muislamu yoyote ambaye kwamba unakunywa pombe, kisheria tunaambiwa jambo hilo tutaona madhara yake ni madhara kiasi gani. Tutaona jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyolizungumza, tutaona ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyolizungumza swala hilo. Moja kwa moja Ilishuka aya katika Qur'an, iliyosema maneno matukufu kabisa na yamekuja vizuri kabisa, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Maneno haya wakati yanashuka, nyuma palikuwa na tukio lililojitokeza, ndiyo aya hii inashuka kuja kuharamisha moja kwa moja. Lakini si hivyo tu, kabla ya maneno haya nyuma, Waarabu walikuwa walipenda sana pombe, Waarabu walikuwa wanalipenda sana. Kwa hiyo hata wakati Mtume analiharamisha lile, ilikuwa hawezi kuharamisha qat'iyan, yani mara moja, ilikuwa anaharamisha kidogo kidogo kutokana na tabu ya Waarabu walivyokuwa wamelizoea lile pombe. Sasa siku moja basi sahaba akiitwa Abdurrahman bin Auf, huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni katika orodha ya masahaba wale 10 waliobashiriwa pepo wakiwa duniani. Orodha ya masahaba 10 waliobashiriwa pepo wakiwa duniani, naye ni mojawapo huyu. Huyu Abdurrahman bin Auf siku moja alitengeneza chakula, aliandaa chakula. Tunaposema chakula ni karama. Aliandaa karama ya chakula. Baada ya kuandaa karama ya chakula, akawaita baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwaita baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wale kiongozi wao aliyokuwepo, wale walioitwa alikuwa ni Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, ndio alikuwa katika msafara ule wale masahaba anawaongoza. Walipofika kwa Abdurrahman bin Auf, walipofika faqaddamuni liusalli bihim imaman faqara'tu qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa na'budu ma ta'budun wa na'budu ma abadtum. Ali akawa anatamka maneno haya na kusoma maneno haya. Aliyasema tulipoitwa pale kwa Abdurrahman bin Auf, tulikwenda kweli, tulipokwenda pale Abdurrahman bin Auf alitunyosheleza sisi pombe, alitunyosheleza sisi pombe. Hapo tukumbuke haujatoka uharamu bado, watu wanaona ni kama maji, ni kama sasa hivi watu tunavyokunywa soda, tunavyokunywa nini Pepsi, tunavyokunywa nini na kadhalika, vinywaji mbalimbali. Kwa hiyo asema alipotuita Abdurrahman, tulipofika kwake tulinyoshelezwa pombe. Ali asema siku hiyo tulilewa kweli, tuliangamizwa na hiyo pombe kweli, yani tulilewa kweli kweli. Ali amesema lile pombe tulilokunywa, wallahi tulilewa kweli kweli. Sasa muda kidogo, wakati muda ule wamelewa, muda kidogo, hadharati salatu, ikahudhuria swala. Muda kidogo tu ikahudhuria swala. Ilipohudhuria swala, Imam Ali asema faqaddamuni liusalli bihim imama. Bahati mbaya wale watu wakanitanguliza ni wasalisha wao imama, mimi sasa ndio ni imamu, lakini wakati ashalewa kweli kweli, amelewa vya kutosha. Ali asema muda huo huo ikahudhuria swala, wakanitanguliza mimi ndio niwe imamu wao. Tunafahamu katika maswala yaliokuwa na elimu ya Imamu Ali huyu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu asema, ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, mimi ni mji wa ilmu. Ali asema, Mtume asema mimi ni mji wa ilmu, lakini Ali ndio mlango wake. Yani mimi ni mji wa elimu, lakini Ali ndiye mlango wa ilmu, maanake ni katika mtu wa ilmu. Kwa hiyo hata fatwa zinginezo zipo ambazo zilikuwa zinawagonga watu, lakini zikifika kwa Imamu Ali nakuwa zinakwenda vizuri. Sasa basi, Ali asema tulipotangulia sisi, nilipotangulizwa kuwa ndo imamu wa kuwaswalisha, asema faqaratu, nikawa nasoma hivi, qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun. A'budu, wakati Qur'ani inasema la a'budu ma, yeye akasema a'budu ma ta'budun, alafu wa nahnu na'budu ma abadtum. Ali anasema kwamba enyi makafiri, enyi watu makafiri, a'budu ma ta'budun, Kulewa, msikurubie swala mkiwa sehemu ya kuwa mmelewa, hata taalamu ma taqulun, mpaka mjue ambacho mnachosema. Kama hivi yeye alivyokuwa akisema kwamba nahnu naabudu ma abadtum, sisi tutaabudu mnavyoabudu. Asema msikurubie swala hali ya kuwa mmelewa. Sasa madhara ya pombe ni nini? Tuone katika sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, madhara ya pombe ni nini? Amesema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema laana Allahu al-khamra wa sharibaha wa saqiyaha wa bai'aha wa mubta'aha wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal mahmula ilayhi wa akila thamanaha. Mtume amesema maneno haya kukutahadharisha na wewe kwamba pombe si kitu kizuri. Pombe pia amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno haya tuliyoyaona ya Mungu. Asema Mtume katika madhara ya pombe, laana Allahu al-khamra. Kwanza kile kifaa chenyewe, yani ile hali yenyewe, pombe lenyewe Mwenyezi Mungu amelilani. Laana Allahu al-khamra, Mwenyezi Mungu amelani pombe, amelaani pombe, lakini sio pombe peke yake, washaribaha, na mwenye kulinywa lile pombe. Wewe ukigusa pombe tayari ushaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu, ukigusa umeshaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu. Na iko hadithi nyingine inasema kwamba hata kama utakuwa karibu nalo lile pombe, uko karibu nalo pia umeshaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni muda mchache tutaona watu wanakwenda kuenjoy katika meza, huwa wana vinywaji na gilasi zile, lakini ndani ya gilasi zile zimejazwa pombe, umeingia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio huyo tu, huyo mwenye kulinywa tu, hapana, na ameingia katika laana ya Mungu. Wasaqiha, na mwenye kulinyosheleza lile pombe, yule ambaye kwamba analinyosheleza. Kwa hata kama utaenda kumchukulia mtu mahali inapouzwa ukalileta pale ukawa unamnyosheleza kama vile tunavyonyosheleza na juisi vile, pia umeshaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wabaiaha, na mwenye kuliuza lile pombe, mtu mwenye kuliuza na ameingia katika laana ya Mungu. Wa mubtaaha, na mwenye kununuliwa pia. Mtu anakuambia bwana, niletee pombe, niletee pombe hapo kidogo, nitakupa pesa. Ushaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu. Na pombe ukalichukua ukampelekea, ushaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu. Lakini waasiraha, na mwenye kuliandaa lile pombe, wa mu'tasiraha, na mwenye kutaka kuliandaa, ukawa una fikira fulani wa kwamba muda fulani nitakuwa nauza pombe, pia ushaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia wahamila, na mwenye kulichukua lile pombe ameshaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu. Walmahamulata ilayhi, na mwenye kuchukuliwa lile pombe ameshaingia katika laana. Wa akila thamanaha, na mwenye kula thamani ya pombe, mwenye kula thamani ya pombe naye ameshaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa natumaini ni muda mchache huwa tunakaa tunatulia sehemu, sema bwana, tunakwenda kuenjoy. Unaenjoy na pombe, kumbe unakwenda kuingia katika laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kuepuka vitu hivi ili tuweze sisi kuwa katika sehemu salama na ili tusiingie katika laana ya Mwenyezi Mungu. Maanake kama unakuwa wewe unafurahika sherehe ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe unakwenda kumalizia na vinywaji hivi alivyovikataza, si sawa sawa. Kwa hiyo tuviepuke, na ni moja ya vitu vinatuharibia familia zetu. Kikanuni ya pombe ilivyo, ukinywa hata kama ulikuwa na akili zako salama, lakini zinakuwa zinatoka. Lakini sio kunywa tu, ile pombe linakwenda kudhuru mpaka mwili pia. Mwili wako hautokuwa na afya iliyo sawa sawa, kwa sababu kitu kimekatazwa na tayari Mwenyezi Mungu amekitolea laana. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo inshallah. Na kama tuna watu tunawalevya, basi tuwanusuru na hali hizo pia, kukuwapa dawa mbalimbali, kwa kuwapa maneno mbalimbali ili waweze kukemeka katika masala hayo, na tutahadharishe familia zetu na hayo masala si mazuri. Na inshallah kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wenyewe kwa kufuata mwenendo wa dini, naamini tutakuwa tuko vizuri, naamini tutasalimika. Lakini tuwe sehemu ya kukataza pombe, si kitu kizuri. Wewe utaona hata watu wa ngazi kubwa tu wana pombe, wanakuambia bwana, tunakwenda kuenjoy kidogo. Hii kauli mimi naisikia sana. Ah, si kuenjoy, kwenda kujiharibu. Kwa hiyo tusimame kidete kulikataza pombe, linaleta madhara, linaleta madhara sehemu jamii mbalimbali. Tumeelewana? Tumeelewana?
Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe na atujalie sherehe zetu ziishe kwa salama na amani.